Aliyekuwa mshambuliaji wa Simba Sports Club Freddy Maiko ameshindwa kujiunga na USM Alger ya Algeria kwa kigezo cha kutowahi kuichezea timu ya taifa na amerejea, na kuna uvumi kuwa yupo nchini akivizia dirisha dogo ili ajiunge na Yanga kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda. Inadaiwa ili uweze kucheza soka la kulipwa Algeria ni lazima angalau umepita timu ya taifa japo ile ya vijana, na Freddy hajawahi kufanya hivyo na kukwamisha dili lake na kusaini katika klabu ya USM Alger, na mchezaji huyo kuamua kurudi nchini na kuungana na mastaa wa Yanga aliyokuwa akijifua nao katika maeneo Coco Beach. Freddy Fungafunga alikwenda kukamilisha dili hilo la Algeria baada ya kuachana na Simba Sports Club aliyochezea nusu msimu na akafunga mabao 6 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa zinadai kuwa Kennedy Musonda alitakiwa kuachwa dirisha lililopita, lakini Yanga wakaona wamwache kama mbadala wa Dube ambaye amekuwa na majeraha ya mara kwa mara, ila kwa kuwa wamemsaini Baleke ni wazi Musonda ili aendelee kusalia Yanga itamlazimu aoneshe kiwango zaidi ya kawaida. Hii imezidi kuchochewa zaidi baada ya kuonekana kama Freddy Michael Fungafunga akionekana yuko katika mazoezi pamoja na wachezaji wa Yanga Sports Club, wakina Attohoula Yao Kouassi pamoja na wachezaji wengine kama vile kuna Pacome wakifanya mazoezi pamoja katika maeneo ya Coco Beach. Hivyo basi tutarajia kwamba mchezaji huyu Freddy Michael Fungafunga atakuja katika timu ya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 katika kuja kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye inaonekana kwamba katika timu ya Yanga Sports Club sio mchezaji ambaye anategemewa sana kutokana na kwamba ameshaonyesha tayari kiwango chake na kiwango chake akiwafikia wachezaji kama vile Prince Dube na wengine wapo katika klabu ya Yanga Sports Club. Hivyo basi klabu ya Yanga Sports Club inaweza ikaja kumtoa Kennedy Musonda na kuruhusu kumsajili mchezaji Freddy Michael Fungafunga ili akapata kwenda kuongeza mashambulizi katika safu ya ushambulizi ya Yanga Sports Club katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025.
Unaweza ukacomment, ukasubscribe, ukalike na kushare.
Je, wewe kama mdau wa soka na mpenda michezo katika timu ya Yanga Sports Club na timu nyingine za Tanzania, unaweza ukazungumzaje swala hili la kumchukua Freddy Michael kwenda katika timu ya Yanga Sports Club ambaye Simba Sports Club walishindana naye? Unaweza ukacomment, ukasubscribe, ukalike na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.